Watu wawili wameaga dunia katika ajali ya barabarani eneo la Muvuti, barabara ya Machakos kuelekea Kikima. Inadaiwa dereva wa lori alipoteza mwelekeo kabla ya lori kupinduka na kubingiria na kuua wawili hao. Mtu mmoja alijeruhiwa. Walimu wawili kutoka kijijini Itumbe huko Bobasi, Kisii wamechomeka na kufariki usiku wa kuamkia leo. Inasemekana wawili hao ambao ni bwana na bibi walipatikana wakiwa wameteketea. Chanzo cha moto huo hakijabainika. Hayo yanajiri huku usafiri kutatizika kwa muda mapema leo katika barabara kuu ya Nakuru Nairobi kufuatia maandamano ya vijana waliojawa na hamaki kwa ukosefu wa matuta ya kudhibiti kasi ya magari kwenye barabara hiyo. Waandamanaji walidai kuwa ajali nyingi zimeripotiwa hasa katika eneo la Baruk, ila wahusika hawajachukua hatua. Kwengineko, hali si hali katika shule ya watoto wenye ulemavu wa kusikia huko Kwale, kwani wanafunzi wa kike na wa kiume pamoja na walimu wanalazimika kutumia bweni moja. Kwa mujibu wa usimamizi wa shule hiyo, serikali imewapuuza kwa kutowapa fedha za kuboresha miundo misingi na mazingira ya wanafunzi kukata kiu ya elimu. Wazee eneo la Kilifi wangali wanaishi kwa hofu kufuatia tishio la kuuawa. Inasemekana mauaji ya mashaibu na maajuza eneo hilo yamechipuka tena, swala linaloaminika kuchangiwa na mizozo ya ardhi na urithi.
Hasa hapa Goshi location tulikuwa tumeona mauaji yameweza kupungua, lakini sasa hivi kuanzia 2020 mpaka 2021 tumeona visa vimeongezeka. Hapa Malindi sub county peke yake tumeripoti visa 17 kuanzia 2019 to 2021 June.
Na ni afueni kwa zaidi ya wanafunzi 3900 kutoka familia maskini kaunti ya Baringo ambao sasa watanufaika na shilingi milioni 30 fedha za kuwawezesha kuendelea na masomo kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo. Inasemekana wazazi wengi katika kaunti hiyo hawana uwezo wa kumudu karo na aghalabu wana wao hulazimika kuacha masomo. Nixon Kisaka, K24, saa 1.